Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami, nili peke yangu kaa nami, nilalapo, nilalapo, nikuone wewe Yesu, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, nitashinda kwako kaa nami, nitashinda kwako kaa nami. Haleluya! Karibu katika maombi haya ya usiku, muda huu sasa unaoelekea kwenye saa 8 za usiku. Karibu sasa kwa ajili ya kuingia kwenye maombi na tupate neno la Mungu, alafu tuingie katika maombi. Haleluya! Pole katika yote ambayo umepitia. Pole, inawezekana umekosa usingizi kabisa. Pole, inawezekana unahangaika. Pole, inawezekana una mambo magumu ambayo umekutana nayo na kwa kweli hauna raha, hauna amani. Lakini sikiliza neno la Mungu, alafu tuingie kwenye maombi. Bwana Yesu akuhudumie. Haleluya. Zaburi ile ya 42 mstari ule wa 5 na wa 6. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka toka nchi ya Yordan na Mahermoni na toka kilima cha Mizari. Nafsi yangu kwa nini kuinama ndani yangu? Lazima wakati mwingine tuisemeshe nafsi. Anaisemesha nafsi katika Zaburi ya 42, neno la Mungu hapa, nafsi inasemeshwa. Kuna nafsi imeinama, kuna nafsi imefadhaika, kuna nafsi imechoka, kuna moyo umechoka, umefadhaika, maumivu, mawazo mengi, pesa hakuna, kelele zimetokea, magomvi, vurugu. Nafsi yako kwa nini iiname? Nafsi yako kwa nini ifadhaike? Yesu ni mtoshelevu. Ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Bwana Yesu? Usiku wa leo, mwaka huu na miaka ijayo, ni nini kitakutenga na upendo wa Kristo? Je, ni kukosa fedha? Je, ni kugombezwa? Je, ni kutukanwa? Je, ni kukoseshwa haki zako? Je, ni kudhulumiwa ulipodhulumiwa? Ulichodhulumiwa ni kitu ambacho Mungu anaweza akakupa mara mia, mara mia, mara mia. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu. Kuna saa ya maumivu, kuna saa ya shida na uchungu. Biblia inatuonyesha kuna saa ambayo lazima tuihakikishie au tujihakikishie kwamba wakati wa kumsifu Bwana utakuja, wakati wa kurudishiwa ile raha, wakati wa kurudishiwa furaha, wakati wa kurudishiwa vilivyopotea au vilivyoibiwa. Mungu anarudisha, anarejeza. Nafsi yako ikapate changamko sasa tunapoingia kwenye maombi, na ijue kwamba kuna saa utamsifu Bwana.
Utamtukuza, utatoa na sadaka ya shukurani kwa matendo makuu ambayo anakwenda kutenda. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka. Mkumbuke muumba wako, mkumbuke Mungu jinsi alikupigania mwaka jana au mwaka juzi au miaka ile. Kumbuka matendo ambayo Mungu ameyatenda ya kipekee. Kumbuka wengine walivyotendewa mambo makubwa ya miujiza ya kushangaza. Kumbuka jinsi alivyoweza kuwaokoa, alivyoweza kuwaponya. Kwa nini asikuponye wewe? Kwa nini asikupiganie wewe? Kwa nini asitengeneze hapo palipobomoka, palipoharibika, kwenye ndoa, kwenye familia, kazini, maisha yako? Chochote na lolote lililoingia kwenye tatizo, Bwana Yesu anaweza saa hii kufanya matengenezo. Kinachotesa moyo wako, mkumbuke Yesu, tazame Yesu, peleka kwa Yesu. Sasa tunaingia kwenye maombi. Weka mkono mmoja kwenye moyo wako, fatisha maneno haya pamoja nami. Sema: Ee Mungu Baba, ninaomba unisamehe, naomba unirehemu. Bwana Yesu, nisamehe kwa sababu nimeruhusu mawazo kuwa na nafasi kubwa kuliko neno lako, kuliko kukupa wewe Yesu nafasi zaidi. Naomba unisamehe e Mungu Baba, kwamba nimebeba msongamano wa mawazo ambayo sikutakiwa kuyabeba, pamoja na jambo lile, pamoja na tatizo lile, pamoja na shida ile, bado sikutakiwa kubaki katika hali niliyokuwa nayo. Bwana Yesu, nimechoka, ninaomba niponye, ninaomba niguse, ninaomba nisemeshe. Sema neno moja, nafsi yangu itapona. Sema neno moja, mwili wangu utapona. Sema neno moja Yesu, maisha yangu yatapona. Sema neno moja Yesu, ndoa yangu itapona. Sema neno moja Yesu, watoto wangu watapona. Mzaliwa wa kwanza atapona, atarudishwa kwenye nafasi yake. Sema neno moja Yesu, haki yangu ikapatikane. Sema neno moja Yesu, furaha yangu irudi, amani yangu irudi, baraka zangu zirudi. Haleluya. Bwana aguse moyo wako. Wewe ambao unasikia uchungu na machozi yanakutoka. Trikonire masika ya ramana. Rekeke sekiri ya baba. Orobosi. Bwana aguse moyo wako. Aguse moyo wako. Bwana Yesu, naomba gusa moyo. Bwana Yesu, naomba gusa moyo. Gusa moyo huyu baba. Gusa moyo huyu baba. Gusa Yesu uponye. Gusa moyo yule mama. Gusa moyo yule dada. Gusa moyo yule kijana. Nafsi yake imeinama. Nafsi yake imeinama. Ninaamuru kwa jina la Yesu, nafsi iliyoinama toka sasa kwenye kuinama. Inuka e nafsi. Inuka, mtukuze Bwana Yesu. Inuka, mkumbuke Bwana Yesu aliye na matendo makuu, aliye na miujiza mikuu, aliye na uweza mkuu sana. Nafsi, toka kwenye huzuni, toka kwenye maombolezo, toka kwenye kifungo. Nafsi, fikira zako ziponywe. Ninaziamuru kazi na nguvu na roho za giza za uonevu zikutoke, ziachie. Bwana Yesu, ninaomba. Bwana Yesu, ninaomba, ruhusu uponyaji, ruhusu uponyaji. Hiyo nafsi yako sasa iguswe, iondolewe kwenye vifungo, iondolewe kwenye huzuni, iondolewe kwenye maombolezo, iondolewe kwenye fikra mbaya, iondolewe sasa. Bwana Yesu, ninaomba uponyaji wa mtu huyu, fikra zake, fahamu zake. Bwana Yesu, ninaomba uponyaji. Bwana Yesu, ninaomba uponyaji. Bwana Yesu, ninaomba aguswe, aguswe na mkono wako, aguswe Bwana, kama yule mama aliyegusa pindo la vazi lako. Na mtu huyu Bwana sahi anagusa, anagusa. Ninaomba Bwana Kwa maombi haya na kwa neno lako hili, Bwana Yesu, naomba gusa maisha yake, yaguswe maisha yake, yaguswe maisha yake, yaguswe nafsi yake, iguswe, apate kupona, apate kurejea, apate kurudishwa, apate kurejezwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba usiku huu, muda huu sasa, o Yesu, katika usiku wa manane, ninaomba neema yako, ninaomba uweza wako. Ziko nafsi nyingine zimeinamishwa na kusumbuliwa na wachawi, nyingine ni majini, ni mapepo, nyingine ni mfalme huo. Kwa jina la Yesu ninauangusha, ninaukanyaga, ninauamuru kutoka haraka. Achia nafsi, achia huyo mtu, achia haraka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba uponyaji, amani ya Bwana Yesu ikatawale, furaha ya Bwana Yesu ikatawale, na nguvu na uweza, mamlaka za giza toka rakikishiriri ibu, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi yake, iwe machozi na huzuni, toka, achia, toka, achia. Ewe mateso na maumivu, toka, wacha hiyo nafsi imtukuze Muumba, imshangilie Jehova. Achia mawazo yake, achia huyo msichana, wewe pepo, wewe pepo, achia huyo msichana, toka, achia huyo msichana. Kaskazini, kusini natangaza, mashariki, magharibi natangaza uponyaji. Nguvu za kulemea zilizolemea fikra na fahamu naziamuru, ondoka. Bwana Yesu, ninaomba uponyaji wa nafsi, roho ya mtu huyu, moyo wa huyu mtu umelemewa, umechoka. Bwana Yesu, naomba akaponywe sasa. Ulevi umemlemea, uasherati, uzinzi, ushoga, ulawiti umemlemea, wengine wamefungwa kifungo, naomba wakaponywe. Wengine Bwana wamepigwa na waume zao au na wake zao wamepigwa. Yesu, ninaomba, naomba Bwana Yesu kawaponye nafsi zao na roho zao sasa, kawaponye sasa. Naomba zikaguswe, zikaguswe kwa uweza wako na kwa jina lako, zikaponywe kutoka mateso, toka maumivu. Bwana Yesu, ninaomba operation ya Roho Mtakatifu wako katika mioyo ya wengi. Kuna shida, kuna shida. Ninaomba uponyaji hata saa hii, mahali mahali walipo hospitalini na nyumbani. Ninaomba Bwana Yesu gusa, ninaomba gusa, ninaomba gusa, ponya kwa uweza wako. Bwana Yesu akuponye. Bwana Yesu aufariji moyo wako. Bwana Yesu aufariji moyo wako. Bwana Yesu aufariji moyo wako. Moyo wako usiendelee kuwa katika manung'uniko, malalamiko na mahuzuni, bali ujazwe furaha sasa. Ninaomba Baba yangu, mpe neema tele, mpe nguvu zako, majeraha yake yatoweke sasa moyoni, majeraha ya kutoke kwenye moyo wako, majeraha ya kutoke ndani yako. Faraja ya Bwana na uponyaji kwingi, uone raha, uone utulivu, uone amani, amani ya Yesu, amani, roho ya amani. Yesu mfalme wa amani, naomba mjaze mtu huyu amani, halale sasa. Wewe humpa mpenzi wako usingizi. Ninaamuru nguvu za kukosesha usingizi na amani na utulivu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia. Hisi, hisi. Riri. Nguvu za uweza zikufunike kwa jina la Yesu. Bwana akuponye kutoka nguvu za uchawi na majini, mapepo saizi zinazotembea tembea. Na alifunga anga la hapo, na alifunga lisitumiwe na ufalme wa giza. Anga la hapo kote na ardhi, moto wake, moto wake, moto kwa jina la Yesu. Moto ulao, moto, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea Kujazwa nguvu, endelea kujazwa nguvu, endelea kujazwa furaha na utulivu na amani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Pendwa, ninakupa namba ya simu ili uamkapo au ukiona muda huu pia unaweza ukapiga tu, piga tu, usiogope, alafu tutaongea, tutafanya maombi. Namba ambayo unaweza ukatumia, unaweza ukaitumia kwa chochote unaotaka kutumia kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Namba ni 0787 62 75 91 91, 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom hiyo ilikuwa ni ya Airtel. Namba ya Vodacom ni 0762 2 tena 82 439. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439, yaani 0762 282 439. Bwana akuponye roho, mfariji na mtulizaji wa mioyo, atulize moyo wako, akujaze nguvu mpya. Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia kwa huruma, nikubali Yesu hivi nilivyo. Imba wimbo huo. Niwe mali yako Bwana Mwokozi takatifu, kwa huruma, kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo. O, niwe mali yako Bwana Mwokozi mtakatifu. O, natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Natafuta, natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki.